Mtoro TV.
Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammad abduhu wa rasuluhu balagha risalatan wa adda al-amanata wa nasaha al-umma. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote nahusia nafsi zenu pamoja na kuhusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuwenye kufanikiwa katika maisha hapa duniani na kesho akhera. Kufanikiwa kwetu ndugu zangu Waislamu katika maisha hapa duniani na kesho akhera si kufanya jambo lolote isipokuwa ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuombeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie nasi tuingie katika kundi lenye kumcha yeye. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya. Sadaqa rasulun nabiyul karim. Anwani yetu ya khutba yetu ya Ijumaa ya leo, faida ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameeleza katika hadithi yake ambayo tumefungulia khutba yetu ya Ijumaa leo, albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya, mtu bakhili ni yule ambaye linatajwa jina la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele yake na yeye amswalii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelimisha na kutuelezea mfano wa mtu ambaye bakhili katika hadithi hii ambayo tumefungulia khutba yetu ya Ijumaa leo, kuwa ni mtu ambaye linatajwa jina la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na amelisikia jina hilo la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini yeye ashughuliki na kumswalia na kumsalimia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faida ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhuma samia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man salla alayya salatan sallallahu bi ashara. Imepokelewa hadithi kwa Abdullah bin Amr bin As, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe radhize. Samia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, amemsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, man salla alayya salatan, mtu yoyote mwenye kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara moja, sallallahu biha ashara, mtu huyo ataswaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara 10. Ndugu zangu katika imani, swala la kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Na kumsalimia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuanza kwetu sisi ndugu zangu Waislamu. Swala hili amelianza mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakafuatia malaika zake, na ndio akatutaka sisi ambao tulimuamini yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumswalia na kumsalimia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa wewe unamuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi swala la kumswalia na kumsalimia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwako ni lazima. Lakini ikiwa haumuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi jambo hili kwako halitokuwa ni lazima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kumswalia yeye mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha akafata malaika zake. Uthibitisho katika Suratul Ahzab pale aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. An Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma min ahadi yusallimu alayya illa rada Allahu ruhi hatta aruda alayhi salam. Abi Huraira anaeleza hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma min ahadi yusallimu alayya, hakuna mtu yoyote anayemsalimia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam illa rada Allahu ruhi, isipokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anarejeshewa roho, hata aruda alaihi salam, ili amrejeshee yule ambaye alomsalimia na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii miongoni mwa faida iliyokuwa kubwa sana ndugu zangu Waislamu, na inatakikana kuiamini faida hii kwamba sisi sote hapa tuwe mamilioni na mamilioni tukimswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume ana yeye anakuswalia ndugu yangu Muislamu. Miongoni mwa faida ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu yoyote akitezwa nguvu kwa kuharibikiwa na afya yake, ima kwa kuumwa, kwa maradhi mbalimbali, basi inatakikana kudumu na salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Salatu ala nabi zipo nyingi sana, lakini baadhi ya wanazuoni wametuwekea kila jambo lina mahala pake. Ukiwa unaumwa ndugu yangu Muislamu, dumisha kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kusema Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dumisha salatu ala nabii, kisha peleka maombi yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kutawasal na salatu ala nabii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokana na maradhi yako, na ukayakinisha kupitia salatu ala nabii, bila shaka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utapona maradhi yako. Salatu ala nabii nyingine, ukitezwa na jambo lolote lilokuwa zito, ima mtihani wa masomo, ima mtihani wa kazi, ima jambo lolote limekupelekea kuwa zito, na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kutatua isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni vyema ukasoma salatu Nadia 4444, Allahumma salli salatan kamila Wasallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhalu bil uqad wa tanfariju bil kurab wa tuhdha bihi al hawaij wa tunal bihi al raghaib wa husn al khawatim wa yusas al ghamama biwajhihi al karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasi biadadi kulli ma'lumin lak. Salatu ala nabii ukidumu nayo ndugu yangu Muislamu mara 4444 kwa kadhia yako yoyote kwa ajili ya kutawasal kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila shaka kadhia yako itakuwa imeisha kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza ya mwenyewe juu ya faida anazozipata yule ambaye mwenye kumswalia na kumsalimia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man salla alayha wahida sallallahu alayhi ashara salawat wa hatta anhu ashara khati'at wa rafa'a lahu ashara darajati. Mwenye kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara moja ataswaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara 10. Wa hatta anhu ashara khati'at, na atafutiwa maovu 10. Wa rafa'a lahu ashara darajati, na atapandishwa daraja 10. Hii ni faida ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaeleza tena katika faida ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anapata yule ambaye ni mwenye kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man salla alayya hina yusbuhu ashara wa hina yumsi ashara adrakatuhu shafaati yaumi alqiyama. Mwenye kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam panapoingia asubuhi mara 10 na jioni mara 10, basi mtu huyo atapata shifaa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Pakiingia tu asubuhi ukasema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallam, au salatu wassalamu alayka ya Rasulullah, wa salatu ala nabi yoyote ambayo unaweza ukafanya kwa idadi mara 10, na jioni ukafanya kwa salatu ala nabi yoyote kwa idadi unaweza mara 10, basi mwenye kufanya hivyo atakuwa amepata shifaa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaendelea kutueleza faida mtu ambaye mwenye kumswalia na kumsalimia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man salla alayya fi yaumi mi'ata marra qadha Allahu lahu mi'ata haja sab'ina minha liakhiratihi wa thalathina minha liduniyau. Mwenye kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa siku mara 100, qadha Allahu lahu mi'ata haja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkidhia haja mtu huyo mara 100. Sab'ina minha liakhiratihi, haja 70 za akhira, wa thalathina minha liduniyau, na haja 30 za dunia. Leo tukiulizana ndugu zangu Waislamu, kila mmoja apange haja zake 30, sidhani kama tutaweza kuzimaliza. Tutadumu tu, Mwenyezi Mungu atupe afya, atupe pesa, atupe ilmu, lakini sidhani ndugu yangu Muislamu kama idadi hiyo ya 30 inaweza ikafika. Sasa ukimswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100 kwa siku, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakukidhia haja zako 100. Haja 70 siku ya kukutana naye akhira, na haja 30 hapa katika maisha ya duniani. Ndugu zangu Waislamu, Tudumuni sana na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kila hali ya maisha yetu. Tusisubirie mfungo sita tu peke yake ndio tukadumu sana na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi zilizopita tumeona ukimswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara moja, Mwenyezi Mungu anakuswalia mara 10. Tumeona ukimswalia Mtume mara 10, faida tunayopata. Tukimswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100, faida tunayopata. Kwa hiyo swala la kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, swala la kumsalimia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam halina muda maalum, ndugu yangu Muislamu. Tudumuni sana na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuombeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika maisha yetu ya kila siku tuwe wenye kumswalia na kumsalimia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tupate faida hizi ambazo alizotueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumwombeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu wenye kusikiliza maneno mazuri na tukafata, na mabaya tukaacha. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe makosa yetu mbalimbali ambayo tunawafanya tunawajua na tusiwajua. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullah li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa alal zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammad abduhu wa rasuluhu fa salawatullahi wa salamu alayhi wa ala alihi bi ihsana ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni kwa mara pili nafsi zenu pamoja na kuhusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayiatihi wa yu'dhim lahum ajra. Mtu yote mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasameheka maovu yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atalipwa ujira mkubwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuingize katika kundi hilo lenye kumcha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imepokelewa hadithi kwa Ibn Mas'ud, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amperadhize, kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, aula nasi bi yaum alqiyama aktharuhum alayhi as-salata. Aula nasi bi yaum alqiyama, mtu ambaye atakayekuwa karibu mno na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, aktharuhum alayhi salata, ni yule ambaye mwenye kudumu na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ndio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukitaka kuwa karibu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi hakuna ziada zaidi ya kumswalia sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tuwe naye karibu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, chini ya bendera yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bendera ambayo ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tudumuni sana na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume ndio awe wasila katika mambo yetu kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie haja zetu mbalimbali kupitia salatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
اللهم أرض الخلفاء أربعة الكرام، أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وكافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منه والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولا ذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
Hii ni Mtoro TV.